Karibu sana wapenzi watazamaji wetu wa Didas TV, tunakushukuru tena kuendelea kututazama kila siku. Mimi ni Nosaka Luta, mtoto wa bora Mjango, ukisema utakuwa haujakosea. Leo ni kipindi cha Kazi na Maendeleo, ni kipindi ambacho kinampa fursa wewe mtazamaji, aidha kumpa fursa yule ambaye anayejituma kwa kazi ambayo anajisogeza nayo mbele. Leo ukiwa unatuangalia hapa, tupo kwenye kibanda cha kutengeneza viti, meza, na tuko na mmiliki mwenyewe ambaye anavitengeneza hivyo vitu. Atakuja kujitambulisha yeye ni nani, na atakuja kutupatia biography yake ya kazi zake, ameanza mwaka gani na mpaka sasa yupo kwenye hatua gani. Karibu sana mzee.
Kikweli kwa majina naitwa Espoir Biraje Msaka, nazaliwa mjini Bukavu, ila nilisomeaga ku shule la mjini Goma, yani inaitwa hilo shule jina inaitwa Don Bosco Goma, iko mantre ya president kupanda mwa ile aveni. Nilianza hiyo kazi nikiwa na miaka 19. Yaani kwa kweli ninatumika kazi za mikono nikianzia mjini Bukavu hadi na keti hapa Baraka. Kwa leo kazi nilianza kwa mikono yangu mwenyewe, nilianza mwaka 2016 ndio mpaka leo naendelesha biashara vya kazi za mikono, yani niko garnisseur, nafanya hivi maviti vya fauteuil, na kikweli namiliki kwa wanadamu wote wanasema ndio ana kazi za kazi, na naendelesha shughuli zangu kama kawaida tu.
Okay. Na pengine ungetuambia kwa nini ulipenda kuchagua hii kazi ya kutengeneza hivi? Je, umeona kwamba ndo kazi ambayo unaiweza au unaona kwamba huwezi ukafanya kazi nyingine?
Kikweli kwa shughuli za mikono damu yangu iliendana na kazi za mikono na ndio maana niliendelesha shughuli za mikono. Kikweli nikifanya kazi, wanadamu wote ambao wanavyotazama kazi za mikono yangu wanasema eti kweli napima kufanya kazi nzuri, na ndio najitahidi kufanya hiyo mikono, kazi ya mikono kama hii unavyotazama hapa. Asante sana.
Na unahakika kwamba hii kazi inakusaidia ili upate kulipa nyumba, ukizi familia yako na mahitaji yako binafsi?
Kikweli mwanadamu hariziki na mahitaji zake, lakini hii kazi inanisaidia sana, kama na wengine wanaweza kujitahidi kufanya hii kazi, ni ya muhimu sana kimaisha mwanadamu, sababu kazi za mikono zinasaidia watu sana.
Yeah. Tokea uanze kazi yako kama ulivyosema kwamba umeanza mwaka wa 2016 mpaka sasa hauwezi ukakosa changamoto. Hebu tuambie changamoto gani ambazo umezipitia?
Kikweli kila kazi ina magumu yake mwenyewe, lakini wakati mtu anavumilia, wakati ya shule ndio wakati ya mateso, lakini baadaye wakati unaanza kazi hakuna mateso tena. Kazi kabisa inaendelea mbele, unagusa pesa zako, hamna hata wakuuliza, yani haina condition eti hautaendelesha maisha, haina hata wasiwasi. Tumika kazi za mikono wakati jinsi unavyojipa shughuli kwa kujitahidi, na utajua ambao maisha itakapokuwa katika maisha yako yote. Hivi hivi namiliki vitu vya mingi sana kwa kazi za mikono yangu. Ndio hivyo.
Na upande wa serikali, je, haiji kukusumbua hapo? Kwa sababu serikali ikiona mtu anafanya vitu kama na hivyo huwa inafika.
Kikweli watu wa serikali hawawezi kukosekana wakati mtu anagusa pesa, vitu vya pesa vinapaswa kufuatana na watu wa nchi, na shughuli za nchi zinapaswa kuendana na serikali, kwa maana na serikali wengine wasiogope serikali, kwa maana na ni vitu ambavyo vinatumikiwa na pesa.
Okay.
Na pesa vinaweza kufasilite kupana biashara ama kupatia watu waleta pesa kwa kuendana jinsi unavyojiaminia kwa kazi zako. Na ndio maana sifungi kazi na naendelesha kama kawaida.
Okay. Licha ya hivyo kaka, licha ya changamoto hizo ambazo umezipitia, lakini kuna mteja ambaye anaweza kafika kwako akakuuzia kiti chake, anakuambia kwamba nipatie kiti chako, anakupa na pesa, alafu anafikisha nyumbani kwake, anakaa na kile kiti kinavunjika, anakuja kurudishia kwamba bwana, hichi kiti chako kimevunjika, mimi kukaa tu na kikawa kimevunjika. Je, upande wako unaweza ukasema nini? Nazo ni changamoto pia.
Asante mshikaji wangu. Najua kama wakati mtu anamaliza kununua kiti, tunaweza kumpa miezi 2 anaketi kwenye kiti, kibao kikivunjika, wakati mtu anaketi, tunaruhusa kwenda kwake, ila hawezi karudisha viti kwenye kiwanja ya kazi, ila anaweza katugongea simu, na wakati anatugongea simu ni kufanya nini? Ni kwenda kwake. Na tunaangalia Shida gani ambayo imetokea na kuitumika bila hata kutulipa pesa tena, sababu alinunuliaga kwenye kiwanja chetu.
Na
Yaani tunapanaga miezi 2 tu ya bure wakati mtu ananunua kitu. Tukiangalia kitu ita tunafika, tukiangalia shida ambayo inaendeka na tunairidhisha.
okay. Na upande wa hizi mbao ambazo tunaona unavyotengeneza vitu vyako, yani kuna mtu ambaye anakupatia hizo mbao, wewe unazitengeneza viti alafu unauza zile pesa ambazo unauza unaenda kumpelekea, au unajimudu peke yako?
Yaani mimi mwenyewe nina kiwanja kama vile kuna kutanaga watu wanapenda biashara vya, wanaweza kutana kwenye kiwanja hamna hiyo viti yanataka yani model. Wanaweza kutana kuna model yenyewe anataka kwenye kiwanja, ila anaomba modeli fulani na tunamfanyizia hayo, ila akikutana na kuna zimoja zimoja za atelier zenyewe zinatumikiwa. Akija kuta hapendi ile model, mimi anapenda ingine anayo, wala tunamuonyesha zingine mamodeli na tuna uwezo wa kufanya hiyo kazi, kila kazi, kila modeli yote yote anapoleta kwenye mikono yake tunaweza kaifanya kama anaweza kutana hakuna yenyewe iko kwenye kiwanja, na tunamupa picha, anachagua model anataka. Ndio hivyo.
Nyinyi wafundi huwa mnakuwa wagumu sana wa kuajiri watu. Endapo kama mtu anaweza akaja kujiunga na wewe ili umfunze kazi, wewe unakuwa unampa masharti za kumfanya yeye hata asiingie kwenye kazi yako. Kwa nini mfanye hivyo?
Yaani najua kwamba wakati kila mwanafunzi anapaswa kuwa na shida zaidi, kwa sababu angali nateseka, na kila mtu kama hatesikie kitu hawezi kafaulu kila kitu. Inabidi uteseke ili ufaidike katika maisha, na utajua kuongoza maisha yako, kwa sababu uliwahi kukumbuka ulitoa pesa, na hizo pesa wakati ulitoa utakuwa ukihangaikia zaidi sana. Ile ndio ya muhimu sana.
Na pengine kama amekuja kutoa hiyo kiwango ya pesa au amekuja kukupa kitu fulani na hujamfunza vizuri, je, unaona hapo kweli kuna matunda kabisa, mtaelewana yule mtu?
Unajua kama kuna vigumu vimoja vimoja, unakutana na watu wengi wanakuja kujifunza bila kupana hata kitu kimoja. Hawajali na kazi. Lakini zaidi mtu anaweza kajali kazi wakati alijua alitoa kitu kidogo ambacho watu wanaweza kasikilizana, nataka kusoma miezi fulani ama miaka fulani, lakini napenda nikajue hii kazi. Inabidi kuna kiingilio mtu anaweza kalipa kwanza mbele akaingie kabla hajapana biashara vya kumfundisha.
Okay, wewe ni kijana na kuna vijana wengi ambao wanatamba mtaani bila makazi yoyote, na wengine wanatapeliana, wengine wanaibiana huko, wanakufa kiolela kwa vitu ambavyo havina msingi. Na wewe ni mtu ambao unajituma kwenye kazi zako hizo, unapata senti 10 inasaidia wewe na familia yako. Unaweza ukatoa ushauri gani kwa vijana ambao wanatangatanga mitaani na wengine kuiba na wengine kutapeliana?
Kama ni shauri ninaweza kashauria wenzangu wa vijana, sababu nilienda kusoma hiyo shule nikiwa kijana. Kikweli mateso ina yupo ndani katika shule kama hii. Kwa maana unaweza kasoma hautagusa pesa, ungali nasoma, unateseka ukikata mambao, ukikata godoro, yani vitambaa unatia kwenye viti. Unasema kwa nini hivi mimi nitakuwa nagusa tu bosi anagusa pesa bila mimi kugusa pesa? Yani kabla, yani ile wako anakuima iko nakupa funzo. Unakumbuka kumbe hivyo ndio kisi vilivyo. Sasa wakati wewe una akili na sababu ulijituma, utajitahidi kufanya ile kazi ili na ufanikiwe kama vile yule anayefanya ile kazi. Kwa maana uliteseka kwanza, unaanza kafanyikiwa. Unaweza kutanana na kama fundi, kama metra yako ni mzuri. Kuna wakati anaweza kupa sabuni wakati imeingia na kufuatana gisi moyo wako anaiona. Yaani sio kushurutisha mtu. Asante sana. Kwa kifupi ni kuwafundisha na kuwapa shauri kwamba waendeleshe kujipa juhudi, kwa maana wizi utauawa haraka, hautapata mafanikio katika wizi, yani wizi na mwisho, lakini kazi za mikono zitabaki kwenye kichwa chako.
Okay.
Ila asante sana.
Na pengine watazamaji wanakutazama muda kama na huu na wanajiuliza, je, wewe ni baba wa familia au namna gani? Kifupi, umeoa?
Kikweli nina mke na mtoto mmoja, na hii kazi ndo inatuma na moa, na kama ninajenga ni kwa ajili ya hii kazi ya mikono nafanya. Hakuna vingine kazi ninavyoifanya.
Okay.
Nilisoma nikashindwa, lakini kazi ya mikono nikaendelesha. Ni kweli ninafaulu katika kazi.
Okay. Pengine unaweza kusema neno lako la mwisho kwa kumalizia kipindi chetu cha kazi na maendeleo.
Asante sana, nawashukuru sana watu wa kazi kama hii mnavyoifanya. Tunawashukuru sana na mujitahidi sana, kwa sababu wenye wako kwenye TV wanaona mambo tunazungumza sisi sote.
Ila muhimu ndaweza kashauria wenzangu vijana ama wanaume ambao wana nguvu zao na juhudi, kwa maana hii kazi yetu ni ya juhudi sana, ila wajitahidi kujifunza. Hapa kwenye naketi wananiona, ila ingawaje hawawezi kajua hapa, lakini hapa wanahitaji asmako iko Mantrea Omoneri, Protestant pancarte iko hapa ku numero 5, iko mbele guest house ya Mbocho kama unaenda Uvira. Ile ndio ya zaidi sana kwa kifupi, ila nashauria sana wenzangu wanadamu ama wanaume ambao wanataka kujifunza kazi za mikono. Hapa kama niko Baraka, nilikuja fanya kazi, nilisoma, ila sikuzaliwa Baraka na sikuwa napajuaka, lakini leo ninapajua kwa ajili ya kazi ya mikono nafanya.
Tunakushukuru kwa muda wako. Tulianza mwanzo vizuri na tumemaliza vizuri. Ni kijana Espoir ndo amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na kazi zake, na umekuja kujisikiliza we mwenyewe kusema kwamba ni kazi ambayo ameanza toka utoto sana. Asante, tunakushukuru kwa muda wako. Endelea tu kutufuatilia kila siku na kusubscribe chaneli yetu na kucomment na kushare, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Inosaka Luta, mtoto wa bora, ALS ndo yuko nyuma ya kamera, Alimasi. Nakutakia siku njema na mchana mwema na asubuhi njema. Bye bye.